Naam, wakati fulani huenda umekutana na kadhia ya kupoteza ufunguo, iwe ni ufunguo wa nyumba, ufunguo wa gari na mahali popote. Sasa hapa kuna mashine hii. Hii ni mashine ama kibanda cha kuweza kutengeneza ufunguo wako ama kutengeneza nakala nyingine ya ufunguo wako ambao umeupoteza ama ambao utahitaji kuwa na nakala nyingine kwamba utakapopotea basi usiweze kupata usumbufu tena wa kutafuta ufunguo mwingine. Haya, hii ni mashine ambayo ama hii kibanda kinaendeshwa kiteknohama. Jambo la kwanza kimeandikwa kwamba copy your key, kwa maana tengeneza nakala ya huo ufunguo wako. Kwa hiyo kitu cha kwanza unagusa, kuna maelekezo hapo, unagusa inakukaribisha.
Welcome to MinuteKey. Press start to begin.
Haya, unaanza.
Please insert and hold your key below as shown with your key's teeth to the left.
Jambo la kwanza unaingiza ufunguo wako hapa. Kisha ingiza ufunguo wako, basi yenyewe inakuonyesha pia. Haya, ufunguo umeingiza katika hicho kitundu.
Please remove and try again when prompted.
Haya, naona alikosea kidogo. Kwa hiyo inamwambia tena toa ufunguo alafu subiri. Na hapa tayari unaona kuna aina mbalimbali za funguo jinsi unavyopenda utoke.
Please insert and hold your key below as shown with your key's teeth to the left.
Haya. Inatoa maelekezo.
Your key is being identified. You may let go of your key.
Haya, ufunguo umetambuliwa.
Please select your desired keys.
Haya. Sasa inakwambia tena chagua ufunguo unaotaka. Ni mashine ambayo inajiendesha kiteknohama, hakuna mtu hapa, ni mashine yenyewe inafanya kiteknohama. Kwa hiyo amechagua, na bei, gharama ya huo ufunguo ni $3 za Kimarekani, kama zidisha mara 2400 kwa pesa za Tanzania. Kwa hiyo itakuletea chaguzi za aina za ufunguo unavyotaka utokee. Kwa hiyo amechagua. Haya, amechagua ufunguo.
Please select your method of payment.
Haya, sasa hapa inakuletea njia za malipo. Kuna kwa kutumia kadi, Visa kadi na kadi mbalimbali ambazo ni kadi ambazo zinahusiana na miamala ya kibenki katika akaunti yako ya fedha. Amechagua.
Please insert your credit or debit card as shown or select a coupon.
Haya, sasa ukishafika hapo inakwambia ingiza kadi ya malipo, kwa maana hizi kadi kama za ATM za benki, kama zile kadi ambazo unaingiza kwenye mashine ya ATM inakwambia uingize kama unapenda ufunguo unaotaka, ambapo utachukua funguo mbili kwa $6 na senti 50. Lakini sasa kwa sababu ilikuwa ni mfano, kwa hiyo tunaamua sasa, kwa sababu hatufanyi, tunakata,
Please tell us why you canceled your order.
Lakini sasa pia inakuuliza kwa nini umeamua kutoendelea na kutoa ufunguo.
Your transaction has been canceled.
Haya, imeondoa kila kitu, na kama tungekuwa na tunahitaji sasa, na inatoa shukrani kwamba asante sana kwa huduma yetu, lakini pia ilikuuliza mrejesho kwamba kwa nini umeamua kusitisha zoezi hilo la kupata ufunguo.
Thank you for using MinuteKey.
Kwa hiyo ni mashine hizi za kiteknohama ambayo unaiona hii mashine ziko kwenye maduka mbalimbali, katika maduka mbalimbali hapa nchini Marekani. Mashine ya kiteknohama kwa ajili ya kutengeneza ufunguo wa akiba ili ukipotea basi uweze kupata ufunguo mwingine. Asante sana.